Baada ya kutangazwa kifo cha rais wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin William Mkapa usiku wa kuamkia leo Julai 24, 2020, waziri mkuu mstaafu katika serikali hiyo Frederick Sumaye ameelezea kusikitishwa kwake na kifo hicho, huku akimwelezea mzee Mkapa alikuwa hazina kwa taifa, Afrika na dunia kwa ujumla. Sumaye ambaye amepata nafasi ya kuhudumu katika nafasi ya waziri mkuu katika miaka yote 10 ya utawala wa serikali ya awamu ya tatu iliyokuwa ikiongozwa na rais mstaafu Mkapa, ameeleza namna ambavyo aliaminiwa na kufanya kazi zake bila kusumbuliwa na Mkapa. Akizungumza zaidi kuhusu kifo cha mzee Mkapa leo asubuhi hii, Sumaye ameanza kwa kueleza kwamba kwa kweli taarifa ya kifo cha mzee Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, imekuwa ya kushtua kwa kila Mtanzania kwa sababu wanafahamu mzee Mkapa vizuri. Anasema lakini yeye ambaye amefanya naye kazi kwa miaka 10 kama waziri mkuu wake, kwa kweli imemgusa sana, kwa sababu mzee huyu alikuwa hazina kubwa sana kwa taifa letu, hazina kwa Afrika na hazina kwa dunia. Amesema alijijengea heshima, alijengea nchi yetu heshima wakati wa kipindi chake. Hakika alifanya kazi kubwa ambayo Watanzania wote wanaikumbuka na wanaielewa. Kwa hiyo yeye alipata nafasi ya kufanya naye kazi kama waziri mkuu wake. Amesema hivyo Sumaye. Sumaye amesema kuwa Mkapa alimteua mara zote mbili, kwa maana hiyo alikuwa na imani kubwa sana na yeye. Alikuwa anafanya kazi kwa uhuru, kwa amani na kufanya kazi bila woga wowote. Majanga katika serikali ya awamu ya tatu. Akimwelezea zaidi mzee Mkapa, Sumaye ambaye alikuwa akizungumza kwa njia ya simu na kituo cha redio cha Wasafi FM ambao walimpigia kwa ajili ya kupata maoni yake baada ya taarifa za msiba huo, amefafanua mambo mengi yakiwemo ya nyakati ngumu ambazo utawala wa serikali ya awamu ya tatu ulizopitia. Kwa mjibu wa Sumaye, amesema katika utawala wowote kuna mambo mengi yanatokea. Kama utakumbuka, wakati wa utawala wake ndipo ambapo nchi ilikuwa inaingia kwenye mageuzi mengi. Ni Mkapa ndio aliingiza nchi kwenye mageuzi mengi ya kiuchumi, ndio alikuwa anabadilisha sasa kuingia kwenye mfumo wa biashara huria. Na mnukuu, amesema tulifanya marekebisho ya utumishi wa umma. Kama mnakumbuka, watu wengi ilibidi wapunguzwe serikalini ili kupata idadi ya watu ambao inaweza kuwa sahihi. Kulikuwa na majanga mengi yaliyotokea kama ajali ya meli MV Bukoba, kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mambo mengi yalitokea. Kulikuwa na ukame sana kati ya mwaka 1997 hadi mwaka 1998 na baadaye ikafuatwa na mvua na El Nino. Changamoto ya uchumi ilikuwa ngumu sana, hata mishahara ilikuwa haipatikani kwa watumishi wa umma. Anasema walipambana na hayo hadi nchi ilivyokaa vizuri. Hivyo wakati anaondoka, kwa kweli hali ilikuwa nzuri kiuchumi, kiusalama na kubwa zaidi, nchi ilikuwa imetulia sana. Amesema hivyo Sumaye. Akizungumzia utendaji kazi wa rais mstaafu Benjamin Mkapa, Sumaye amesema ukali wa mzee Mkapa alikuwa anaujua na alikuwa anaupenda kwa sababu yeye alikuwa anapenda kiongozi mkali kwa yale mambo ambayo yanaonekana sio sahihi. Ukali wa Mkapa haukuwa tu hauna mpangilio. Kwa Mkapa, kama unafanya kazi vizuri hamwezi kugombana na wala hamwezi kuona ukali wake, lakini kama unafanya kazi vibaya mtagombana tu. Kwa hiyo ni ukali mzuri, ukali ambao unarekebisha mambo, ukali ambao hauzuii kufanya mazuri ambayo unataka kuyafanya katika nafasi yako ya utumishi. Wakati huo Sumaye amepata nafasi ya kuelezea namna ambavyo aliaminiwa na rais mstaafu Mkapa kwa kumteua kuwa waziri mkuu wake kwa kipindi cha miaka 10. Amesema kama nikitaka kueleza ukweli kabisa, sikuwa na mazoea naye ya karibu. Sikutegemea kupata nafasi ya uwaziri mkuu. Aliponiteua nilimkatalia na kumwambia ampe mtu mwingine, lakini naye alikataa. Baada ya kumalizika kwa miaka 5 na kujiandaa kwa awamu ya pili, alimwaga vizuri akamwambia, naomba safari ijayo umtafute waziri mkuu mwingine. Akamweleza changamoto zilizopo akamuelewa, lakini waliporudi tena akamteua tena, lakini akamwambia nishakuomba mimi nisiwe waziri mkuu. Akamjibu lazima uendelee. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye utaona anakuteua sio kwa sababu mnafahamiana au kuna mtu ambaye ameenda kukusemea, bali alikuwa anateua kwa jinsi yeye anavyokuona. Kwa hiyo hakuwa na ukaribu naye wowote, hakuwa na mtu ambaye amekwenda kumsemea, labda kwa kuwa alikuwa bungeni kwa muda mrefu. Wakati huo alikuwa naibu waziri na baadaye waziri, labda aliona anaweza kumsaidia katika kazi zake. Amesema hivyo Sumaye. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi.